Habari, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kusuka nywele hii nzuri kabisa ya uzi, lakini sifahamu tuite vipi. Unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Yes, let us go to the point. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, na moja kwa moja twende katika darasa letu hili la siku hii ya leo. Kwanza kabisa, anza kukata nywele yako, na kumbuka tutasuka kwa kutumia uzi. Kwa hiyo kata nywele zako nyingi kiasi, na kisha uzi utauhesabu labda kama uzi zako 20, 30 mpaka hata 40, inategemea na unene ambao wewe unaohitaji. Kisha utaifunga nywele yako kutumia uzi. Okay? Na unapofunga jitahidi uwe makini kwamba kisha uzi zote zipo ndani ya nywele ya mteja wako. Na maana kama nywele ni fupi sana haitofaa kufunga hivi. Nitakuonyesha ile alternative ambayo wewe unaweza ukaitumia kwa ajili ya kusukia nywele hii ambayo itakuwa ni fupi. Baada ya kufunga, tutachukua nywele yetu na kuianza kuitwist kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo hakikisha nywele ya mteja wako yote inaingia ndani ya uzi, okay? Kwa hiyo utatwist kama hivi ambavyo unaona. Make sure una twist vizuri nywele ya mteja isionekane, lakini pia usikaze sana, sababu ukikaza sana end of the day itaumiza au itamfanya mteja wako yani ikaze sana, ngozi iumie, whatever, vitu kama hivyo. Wakati naendelea kutwist nywele hii, naomba nikwambie kwamba nimerudia ili kwa wewe ambao ulikuwa hujaona uone vizuri. Kitu kingine, kwa wewe ambao unatamani kujifunza, jamani, tunawakaribisha sana katika chuo chetu. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla kwa gharama nafuu mno. Okay? Tarudia mara ya pili na mara ya tatu ili wewe upate kuona mawili matatu. Kama hujaelewa, nitakwenda kurudia kwa nywele nyingine tena ambayo utaendelea kujifunza vitu vingi zaidi. Upande wa chini tutabana kwa kutumia urembo au I don't know, that urembo, kichuma, whatever. Lakini ni urembo, tutabana kisha tutakata. Kwa hiyo hii ndo style ambayo tutatumia kusuka kuanzia nywele ya kwanza mpaka ya mwisho mpaka kwenda kukamilisha kichwa chetu kwa mteja wetu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una swali, una chochote, niandike katika sehemu ya comment hapo chini, na kupitia YouTube channel hii utazidi kujifunza mambo mengi mazuri hususan katika sekta hii ya urembo. Kwa wewe ambao unatamani kujiunga na chuo chetu, tunawakaribisha sana jamani. Imagine unasoma katika YouTube tu hivi unaelewa. Kwa hiyo unapokuja kusoma live utajua vitu vingi zaidi. Karibuni sana kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu, tupo Tegeta Azania. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100% na watu wengi sana wananufaika na mafundisho yetu. Kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Okay, narudia tena. Nitaifunga nywele yangu hapa. Jamani, ni rahisi mno, ni rahisi sana kama tu utafuata maelekezo ambayo sisi tunakupatia kwa siku hii ya leo. Kwa wewe ambao utasuka na unatamani kutuonyesha feedback, unatamani kutuonyesha kile ambacho umekifanya, usisite kugusa linki katika sehemu ya comment hapo chini au kututext au kututumia message katika screen number ambayo unaiona kwenye screen yako hapo hivyo. Kwa hiyo karibuni sana muweze kutuma mirejesho yenu, tujue ni wapi mnakosea, ni wapi mmeelewa hivyo. Uzi tunatumia ni za kawaida. Kuhusiana na jina jamani, sijui tuite vipi, ila tu tuandikie katika sehemu ya comment vyovyote. Sijui ni fake twist, sijui ni nini au ya, wewe tuandikie kwenye comment, tutakwenda kuangalia lile jina ambalo litakuwa ni zuri, basi tutakwenda kulitumia katika nywele ambazo tutakwenda kuzisuka au nywele hii tutakwenda kuita hivyo. Yes. Kama kuna swali, una chochote na lolote, usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Pia naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na chuo chetu, tupo Dar es Salaam, Tegeta Azania. Karibuni sana sana jamani, tunawakaribisha mno muweze kujumuika nasi. Okay, tutamalizia malizia. Baada ya hapo tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Nikwambie tu usisite kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Mbali na hapo, hakikisha unajiunga nasi, hakikisha unajiunga na magrupu yetu ya WhatsApp kwa sababu urembo ni fursa, urembo ni ajira, lakini pia karibuni mjipatie ujuzi ambao utakuwa ni wa kudumu. Okay. Tunamalizia malizia sasa kusuka nywele yetu hii hapa.
ambayo ni ya uzi. Tunatumia ni uzi tu jamani. Ona jinsi ambavyo uzi umekuwa mzuri. Yes. Karibuni sana sana sana. Yeah, then naenda kumalizia malizia nywele yetu hii. Twende tukaone ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Issue ya gel, bado nasoma comment zenu, ni gel gani nzuri. In case wewe labda una gel, labda unauza gel, unajua gel zako ni nzuri na unatamani tuzitumie kupitia ukurasa huu wa YouTube, basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini au kututafuta. Tutazitumia gel zako na kuzitangaza kupitia ukurasa huu hapa wa YouTube.
Haya, wakati tunamalizia malizia sasa, naomba nikwambie kwamba jamani, naomba kuona comments zenu.
Okay, tuendelea kutwist nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tamalizia malizia tu hapa.
Jamani, tumekuwa watu wengi mnasoma, unakuta mtu anaangalia live lakini hacomment chochote kile.
Ni rahisi mno jamani. Naomba kuona comment zenu. Je, nywele hii ni ngumu au ni rahisi?
Jamani, jaribuni kuonyesha upendo, tunatoa muda wetu, tunawafundisha, yes, vitu kama hivyo.
Nitaangalia wale ambao watasema ngumu, wale ambao watasema rahisi, lakini nia ya wote ni kwamba kila mmoja wetu aweze kuelewa.
Lakini pia yes, comment, show love. Jamani, nimeelewa hapa, sijaelewa, ni nzuri, sio nzuri, vitu kama hivyo jamani. Yeah, kwa hiyo twende pamoja, hata sisi tutajisikia moyo, ya, tunajisikia faraja ya kuendelea kuwafundisha zaidi. Lakini nakuta mtu anasoma, nakuta viewers ni wengi lakini hakuna comment hata moja. So inaonyesha kwamba ni jinsi gani hatushirikiani au hamna ushirikiano na sisi au hampendi kile tunachowafundisha. Yep. Finally, huu ndio muonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante, naendelea kuwa nasi. Kwaherini.